Jina naitwa Farida Hassani.
Farida Hassan. Ehe.
Nimetokea Dodoma.
Dodoma Farida.
Ndiyo.
Aha.
Mtume, yani nimeteseka kwa miaka 5.
Ulikuwa unateseka na nini?
Sijapata siku zangu.
Hujaona siku zako. Miaka mingapi?
Miaka 5.
Huoni kabisa.
Yani sijapata kabisa.
Ndio.
Alafu hapo hapo nilikuwa na changamoto ya kutokupata mtoto miaka 18.
Kupata mtoto. Miaka 18. Aha.
Sasa hii kesi yangu ulivyokuja Dodoma nikaja nikawa nahudhuria
Nilipokuja Dodoma.
siku tatu nzima
Ipi? Yaani ni ya juzi.
ya juzi.
Aha.
Basi nimehudhuria mpaka siku ya Jumatatu, Alhamisi, siku ya usiku naona tumbo linaniuma linakata.
Ndio. Alhamisi. Ulipohudhuria siku ya kwanza.
Yaani ile ulivyokuwa umeshaondoka hii juzi, hii ya wiki iliyopita.
Ah, Alhamisi ya juzi sasa.
Hii ya juzi.
Aha.
Basi yaani usiku sijalala. Tumbo linakata, linakata, naenda chooni narudi na nilikuwa natumia mafuta upako na mafuta.
Ukiwa unatumia mafuta upako sasa. Eh.
Basi nikananilia siku hiyo kama saa 8 hivi niko na mume wangu.
Saa 8 mchana.
Usiku.
Aha.
Basi nimelala naomba tumbo, mume wangu ananiambia tumbo linaniuma, akasema kunywa Panadol. Nikasema usinipe Panadol, nipe mafuta, kuna mafuta hapo na maji.
Eh.
Basi mume wangu akanipa. Sasa nikaona kama vile uchungu, yani kama mtu anataka kusukuma kitu.
Kama nataka kuzaa.
Kama vile mtu anataka kuzaa. Basi nikamwambia naomba nipeleke chooni. Akasema, naambia mume wangu.
Unamwambia nani sasa? Eh.
Akasema ngoja kwanza nikuletee kindoo.
Nikuletee kindoo.
Maana nilikuwa nashindwa hadi kunyanyuka, yani tumbo lilikuwa linanikata yani kiuno che nimeshikilia tu hivi nashindwa hata kutembea.
Akaleta kindoo.
Akaweka kindoo, basi nikawa nasikia vile nataka kusukuma.
Eh.
Nasukuma hivi nikakuta haja ndogo ifanyaje imetoka.
Haja ndogo inatoka.
Mara kidogo nakuta nani? Chura.
Anatoka.
Chura anatoka kabisa, yani anatoka hivi anarukaruka. Mpaka nikaogopa. Basi mume wangu yupo nani, yupo Dodoma.
Na mume wako yuko hapo. Nasema alikuwepo hapo sasa hivi.
Alikuwepo. Basi vile nilivyosukuma hivi, nilivyotoka hicho kitu na mimi nikadondoka, nikazimia.
Ukadondoka, ukazimia.
Basi nilivyo nasikia akachukua maji akana nimwagia mwagia na mafuta akana nipaka mwili mzima.
Unasikia tu alifanya hivi.
Yani nilikuwa na, yani alivyokuwa ananiambia, maana mimi nilipoteza fahamu.
Aha.
Basi mimi nikafanyaje, ndo nikaa kama nusu saa hivi, nikazinduka. Akaniambia umekiona hichi kitu, chukua simu piga. Basi nilipopata yeye mwenyewe akawa ameshapiga na mimi nikapiga tena kwa mara ya pili.
Ukachukua video.
Nikachukua video ile chura, yani chura mtumishi.
Chula.
Basi nilivyoona hivyo nikawa naendelea kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, nimekaa kama siku ya tatu Jumamosi hivi nikaona siku zangu.
Baada ya kutoka chula Jumamosi yake, siku zikaanza kutoka.
Siku zikaanza kutoka, namshukuru Mtume.
Ambazo hujaziona miaka.
Miaka 5.
Pigia Yesu makofi. Mama, tusubiri kidogo. Huyo chula ametoka tumboni mwako.
Katoka tumboni.
Na tumbo lilikuwa nauma.
Tumbo, yani tumbo lilikuwa linaniuma kwanza miaka 5.
Limekutesa kwa muda gani? Baada ya chula kutoka,
Bala yani kwanza tumbo lilikuwa ni gumu, lakini sasa hivi namshukuru Mungu.
sasa hivi tumbo liko sawa.
Tumbo sasa hivi kwanza ni laini. Maana nilikuwa nikikaa hivi nilikuwa naona kama yani kama vile mtoto anaruka tumboni.
Unaona siku zako, mtoto anaruka. Sasa hivi unamsikia?
Sasa hivi sisikii na tumbo langu limekuwa nani lainika tu basi hapa.
Mume wako umesema hajakuja.
Hapana, hajaja.
Yuko wapi?
Yeye ipo Singida. Kaondoka.
Anakufuatilia kwenye TV.
Anafuatilia.
Unaweza kumpigia simu saizi?
Kwa sasa hivi atakuwa kazini.
Kazini. Njoo hapa.
Maana
Haleluya. Ushuhuda wako umwambie mmeo, nitaurudia kwenye operation kwamba familia leo au kesho. Nataka awe kwenye simu. Si anataka watoto?
ndio.
Anataka.
Ndio. Yeye ndo akaniambia nani nenda tu kwa nani?
Yeye ndiye amekwambia nenda kashuhudie.
Nenda da ukashuhudie, uende ukatoe na sadaka. Nikamwambia hii hapa, akasema nenda katoe sadaka.
Sadaka amekutuma iko wapi? Haya.
Nikamwambia sawa.
Wakati unaumwa umeteseka kwa muda wote huo, umeshaenda kwa waganga?
Nimehangaika. Yaani hospitali.
Umehangaika. Wanakwambiaje?
Wanaambia tu yani kuna kitu tumboni, nikienda kupiga ultrasound mara wananiambia ini limejikunja.
Wanasema nini? Madaktari wanasema nini?
Walikuwa wanasema hii na ini ilikuwa walikuwa wanasema kuna kitu.
Limejikunja. Waganga wanasema kuna kitu. Kukutoa au kitoi.
Kitu yani wananichana, yani wananipiga tu chale.
Wanakuchanja kila mahali.
Muda mwingine wananipa dawa natapika, natapika tu mapovu. Hicho kitu hakitoki.
Baada ya upako
Baada ya upako sasa namshukuru Mungu kwa kweli.
umechajiwa shilingi ngapi kutoa huyo chura?
Sijachangia chochote.
Kwa Yesu ni bure kabisa. Bwana anaponya bure katika maisha yako.
The Lord is healing you.
Amelipa gharama na huwezi kumlipa Yesu, ila kwa moyo wako unaweza kumshukuru Mungu.
He has paid the price. And you cannot pay Jesus. But with your heart, you can give thanks to God.
Hiyo sadaka uliyoleta umeleta kulipa au kushukuru?
Hapana, nimeenda nani kushukuru.
Kushukuru. Inua juu. Inua juu, inua juu mikono yako miwili. Unataka mtoto wa kike wa kiume?
Wote wa nani wa kike wa kiume namshukuru Mungu.
Unataka yupi waanze?
Wa kike.
Haya. Ufalme wa giza umeanguka kwa jina la Yesu Kristo. Mwakani majira kabla haya utazaa watoto mapacha, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Amen.